Mwisho. Ndugu zangu, rafiki, tusifuatishe namna ya dunia hii. Leo tutafakari pamoja hilo somo. Unakuta mtu anajiita Mkristo, najiita Mkristo, na sali na swali na muamini Mungu kwamba Mungu yupo ulimwengu, tutaenda ulimwengu mwingine, tutaenda jehanamu, tutaenda haira, tutaenda peponi. Lakini unakuta sisi wenyewe tunawaza hivyo, tunaojiita Wakristo, maana yake mfuasi wa Kristo, mfuasi wa tabia za Kristo. Unakuta wewe na mimi vipaumbele vyetu havina tofauti kabisa na wale wana wa ulimwengu. Kuna wana wa ulimwengu na wana wa Mungu, wana wa nuru na wana wa giza. Sasa unakuta wale watu ambao hawamjui Kristo, hawamjui Yesu, vipaumbele vyao na sisi watu ambao tunamjua Yesu, tumempokea Yesu, unakuta vipaumbele vyetu vinafanana. Wao wanawaza kufanya birthday kila mwaka, wao wanawaza kupeleka watoto wao jando, wao wanawaza watoto wao wawafundishe kucheza vigodoro, wao wanawaza watoto wao wawafundishe kunyoa viduku kama wakina Diamond, na sisi tunawaza hivyo hivyo. Wao wanawafundisha watoto wao kusuka mitindo mbalimbali, kunyoa mitindo mbalimbali, na sisi tunawaza hivyo. Naam, shalom watu wa Mungu, tena ni wasalimu katika jina la Yesu au katika jina la Bwana. Karibu sana tutafakari pamoja kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii. Dunia hii ilishapotea. Ukifuatisha namna ya dunia hii, mifumo ya dunia hii yote inalenga, haina lengo jema na ubinadamu, hailengi mwanadamu kuishi katika ule uungu au Mungu anavyotazama, anavyotaka tuwe. Haina kabisa haina hizo harakati. Tunapambana huku na kule, lakini bado hatufikii lile wazo ambalo Mungu anatamani sisi tuwe nalo. Kwa hiyo dunia inavyoendeshwa, dunia inavyofanya mipangilio yake iwe katika namna zote, taasisi zote ulimwenguni, sijui mahakama inataka ilete haki kwa watu, lakini ndo inaongoza kupotosha watu, ndo inaongoza kuumiza watu, hasa wale ambao wanakuwa hawana uwezo. Unakuta sijui elimu isaidie watu kuokoa kizazi, watu waelimike, wawe na maarifa, lakini unakuta maarifa yale tunayopata kule yanatutoa, yanatupotoa, yanatutoa katika lengo la Mungu au na focus ya Mungu. Kwa hiyo namna za dunia hii inavyoenenda au inavyoendeshwa ni tofauti kabisa na Mungu anavyotaka. Yaani vitu viwili zimepishana hivi, ni vitu viwili tofauti, ni opposite direction kati ya dunia na Mungu anavyotazama au Mungu wazo analokuwa nalo analoweka ndani yetu. Kila mtoto anapozaliwa anakuwa ana Mungu amemleta kufanya jambo fulani ambalo anatamani Mungu lifanyike juu ya uso wa dunia hii au hapa ulimwenguni, lakini anapofika ulimwengu ukampokea, kama nilivyofundisha juzi niliposema katika tafakari ile ya kwamba mwanadamu tumeumbwa, lakini sisi wenyewe tuna mavumbuzi mengi. Kwa hiyo na Mungu pia ndo ilivyo, anakuwa anatamani kila mtu anapozaliwa afanye jambo ambalo ni wazo lake, lakini anapofika ulimwengu unampokea, unamwekea mawazo yake, unamwekea vipaumbele vyake kwamba wewe utakuwa, utazaliwa, utasoma, utakuwa mwalimu, labda utaenda kufundisha chemistry, physics, biology, history, civics, science, utaenda kufundisha hivyo, utaoa, utazaa watoto, baadaye utazeeka, utakufa, utaondoka. Yani dunia inakuwazia hivyo, ndio malengo ya dunia. Ila Mungu anakuwazia nini? Mungu anakuwazia ulete mabadiliko katika ulimwengu huu, ubadilike ulimwengu, uwe na mtazamo ule Mungu ambao alikuwa na ameweka ndani ya binadamu wale ambao aliwaumba siku ya kwanza alipomuumba mtu, kwa sababu mwanadamu ni nafsi, ana nafsi ya Mungu. Mwanadamu ni nafsi ya Mungu, una nafsi ya Mungu, wewe ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo vitu vinapokuwa vinaharibika hapa juu ya uso wa dunia hii, mwanadamu sisi ndo tunatakiwa tuvipange, tuvichonge. Ndio maana alisema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi itatiwa nini ikishaharibika? Ikishaharibika itatupwa duniani huko ikanyagwe. Kwa hiyo sisi watu wanadamu wote tunaozaliwa Mungu anakuwa ametutazamia kwa matarajio makubwa sana, ila tunamdisappoint au tunamdiscourage. Basi hapa tusome katika hili andiko, nisiongee mengi, tusome andiko hapa katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, anasema basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Tutoe miili yetu kuwa dhabihu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yetu itakazokuwa na maana. Mstari wa pili ambao sasa nimeuzungumzia leo katika tafakari unasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tugeuzwe nia zetu, tugeuzwe Tafakari zetu, tugeuzwe fikra zetu, tupate kumwelekea Mungu, tugeuzwe nia zetu, yaani kile tunachokiwaza liwe ndo wazo ambalo Mungu alikuwa anawaza. Ila unakuta vipaumbele vyetu, mitazamo yetu, malengo yetu hayana tofauti na wana wa ulimwengu walionayo. Kwa hiyo watu tunaokuwa makanisani, watu tunaoswali, watu tunaojiita wacha Mungu, watu tunaojiita watakatifu, vipaumbele vyetu ni vile vile kama watu wa ulimwengu. Tunawaza tununue magari, tununue viwanja, tujenge, tumiliki mali nyingi, afu baadaye tukue, tuzeeke, tufe, turudi huko tulikotoka. Kwa nini? Ni kwa sababu hatujawa na nia, hatujageuzwa, bado tunafuatisha namna ya dunia hii. Kwa hiyo leo nilikuwa na kuhamasisha na kutaka na kuchochea kwamba tusifuatishe na namna ya dunia hii. Dunia hii vipaumbele ilivyo navyo, na sisi tusiaraini, tusiende kwenye hivyo, bali tuangalie nia ya Mungu ilikuwa ni nini hasa kutuumba na kutuleta juu ya uso wa dunia hii au ulimwengu huu. Sisi tulitakiwa tuje kuwa nuru ya ulimwengu, kupanga dunia, fanya dunia itii. Haya maandiko ambayo unasikia kwamba mtakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, ameandikiwa nani? Ni sisi ambao tumeamua kujitiisha kwa Kristo. Tukishaacha kufuatisha namna za dunia hii na kufocus kuwatazama Mungu hasa alikuwa anataka tuweje, tuwe akina nani, basi tunaweza tukafika katika hatua hiyo na kumpendeza Mungu na kuenda katika ukamilifu. Basi nikushukuru sana kwa kunisikiliza na kunitazama. Au kama umenielewa, kama hujanielewa vizuri, Mungu mwenyewe akufafanulie. Neema ya Kristo ikawa pamoja na nyote. Amen.